Nguo nyekundu. Unaitwa nani? Umepanga chumba kimoja
Ndiyo.
na unalipa kodi wewe mwenyewe.
Ndiyo.
Naona mwaka jana kama mwezi wa 11 kazi uliyokuwa ulikuwa ukiifanya ilikwisha. Una kazi wewe?
Sina kazi.
Wazazi wako wote wawili wako hai?
Ndiyo.
Wako Moshi?
Ndiyo.
Ni elimu kwa jina la nani? Ah, mbona hamshangilii? Wako Moshi na wote wako hai, wako pamoja, wako pamoja.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naona wanalala asubuhi wote, wanaamka wote, usiku wanaenda kulala wote.
Ndiyo.
Ah, piga Yesu makofi. Hapo ulipo una mawazo, kwa sababu sioni kama una kazi, hata pesa yenyewe ya kula imeshakuwa shida.
Ndiyo.
Kuna mtu alitaka kukupa kazi ya kwenda kufua nguo, ukaona it is not my level. Eh?
Ndiyo.
Kuna mtu alitaka ukafue nguo, lakini ukakosa amani, na kweli hiyo sio level yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Asha zinaenda kule juu. We, subiani, kaa chini. Subiani. Piga Yesu makofi, watoto wake wanaenda kufunguliwa. Toba hiyo, toba imeshaanza kujibu. Kamata kabisa huyo. Mlete hapa, subiani huyo. Amen. Sasa umesikia? Piga hatua tatu hapa mbele, unaenda kupokea kazi yako. Mungu anaenda kukupa kazi nzuri kwa sababu ya uaminifu wako kwake. Uchungu mkali umefunga ndani ya moyo wako, unalia na kumwambia Mungu, umeniacha. Na mimi nataka nikwambie Mungu hajakuacha, anakupenda na unaenda kupata kazi. Na usiende Kilimanjaro, maana utapata kazi. Inua mikono yako juu. Pigie Bwana Yesu makofi. Baba, katika jina la Yesu ninamweka mtoto wako mikononi mwako. Uchungu wa muda mrefu, mwachie, achia mama, toka. Uchungu, uchungu, pepo uliyemsababisha asipate kazi ametubu, toka, fanya kwa jina la Yesu, mwachie, atapata kazi. Ana uchungu, toka, toka katika jina la Yesu, atapata kazi. Toka, umeshapata kazi, nenda. Huyu ana uchungu, huzuni ya muda mrefu. Dada njoo. Na wewe pokea kazi basi. Hata ya Mungu pokea. Ya Mungu hamuitaki nyinyi. Nataka ya dunia. He! Bwana asifiwe. Unaitwa nani?
Naitwa Kabula.
Umeolewa?
Sina
Wachumba wewe. Mchumba akija tu anakimbia. Wachumba watano
wengi.
wamekimbia wote. Sasa unaishi wapi?
Naishi Tabata.
Umeomba mpaka umechoka.
Nimehangaika.
Umehangaika sana wewe.
Hapa kanielekeza rafiki yangu
Umehangaika kwa watumishi. Kwanza ulianza na waganga.
sehemu nyingi.
Ulianza na waganga wewe, ukamalizia hela wewe, mpaka ulienda kukopa hela mahali kwenye kikoba, ukapeleka mganga akakulia hela, ukachinja na kuku na nini, yaani ukachoka tena. Hiyo siku ulitembea mbali sana, rafiki yako alikupeleka mbali.
Mateso yako yamefika mwisho.
Amina.
Usihangaike tena.
Amina.
Mwamini Yesu.
Amina.
Alitaka tu utubu, kwa sababu ulikosana na mama yako mlezi.
Amina.
Sasa wasamee wale wanaume wakuwa na shida, naenda kufunguliwa.
Amina.
Amen. Inua mikono yako juu.
Amina.
Pepo uliyezuia huyo asiolewe, kwa hiyo mwachie, toka na kurudisha kwa huyo mganga, toka, chukua na uondoke katika jina la Yesu. Leo ni mwisho, toka. Anaolewa sasa. Haya, ondoka kichawi, namna hiyo, kichawi, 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 rudi kule ulikotoka kwa jina la Yesu. Haya, toka, mfuate, toka. Kichawi, geuka nyuma, geuka, jisalimishe kwa Bwana wa majeshi kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Ondoka kwenye huo mwili, lala chini na uondoke katika jina la Yesu. Kweli kweli, roho za kichawi ataolewa. Njoo na wewe pokea uponyaji, utaishi. Bwana asifiwe. Unafanya biashara gani?
Nilikuwa nafanya kazi.
Wapi?
Nilifanya hapa Dar es Salaam, nikaenda kufanya Arusha, lakini
Mume wako yuko wapi? Hujawahi kupata mume?
nishai kupata mume miaka mingi iliyopita.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Tabora. Tabora.
Ana mke mwingine. Mmeshasameheana? Eh?
Kusameheana
Mmeshasameheana na yule mwanaume? Yale aliyokufanyia ulimsamehe? Nabii siwezi kumsamehe, yaani amenitesa. Umesameheana naye? Una mtoto wake?
sijamsamehe.
Si una mtoto wake wewe? Kwani mimi umeniambia? Umeniona? Hapana, ongea basi, kama ongea mtoe mic andika kakae. Umeniona?
Ndio.
Leo?
Ndio.
Leo tumeongea mimi na wewe?
Sijakuona baba. Hapana.
Mimi naona huyu mwanaume ulizaa naye mtoto,
Ndio.
lakini hauwasiliani naye, ulimchukia kabisa. Kuna mambo alikufanyia alikuuzi, na mpaka sasa, mpaka nife mimi sitaka nimsamehe.
Ndio. Ndio.
Basi hilo lilikuwa tu ndio tatizo lililofunga maisha yako yote. Leo ukikubali kumsamehe, matatizo yako yanakwisha.
Sawa.
Eh?
Amina.
Hii nyumba unakaa ni ya nani?
Nimepanga.
Umekaa muda mrefu.
Ndio.
Hama. Amen. Kila mpangaji anayekuja kwenye hii nyumba anainua vita na wewe.
Ni kweli.
Na unashangaa kwa nini?
Ni kweli.
Sasa hama. Kuna baraka yako kule kwingine utakakoenda.
Amina.
Na kodi hii uliolipa ulikuwa umeshasema mimi nitahama. Kila ukitaka kuhama unashindwa. Sasa hiyo kamba iliyokufunga useme na ikata sasa hivi, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu namfungua mwanamke huyu, kuanzia leo atafanikiwa. Pepo uliyemsababishia matatizo kwenye maisha yake, toka! Atahama kwenye hii nyumba, mwachie. Anaenda kufanikiwa sasa katika jina la Yesu. Jibu na uondoke kwenye huu mwili. Huyu ni mali ya Yesu. Ataishi na ataanza kushika pesa. Toka! Tawala Yesu, tawala. Yaani ibada imepooza mpaka nasikia niondoke. Yaani hayo masauti yenu mkimshangilia Bwana wa mabwana mnaona nini? Pigia Yesu makofi basi.
Hataki, amekufanyia vitu vibaya, uko naye?
Hapana.
Eh? Eh?
Siko naye.
Mbagala ni kwa nani?
Mbagala sina ndugu.
Ulienda Mbagala kwenye harusi ya nani? Mwaka jana na kuona Mbagala kwenye sherehe, utakumbuka leo.
Sikumbuki. Sikumbuki.
Ulienda Mbagala kwenye sherehe fulani zamani, sio sasa, kabla hujawa na hii ujauzito. Ulienda kwenye sherehe, kuna rafiki yako huko Mbagala. Huyu rafiki yako anapenda penda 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 kushikashika dawa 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 dawa. Akakupigia simu, akakwambia unaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth, huku kuna mtaalamu, matatizo yako labda tuende kwa wataalamu. Ukamwambia mimi mambo hayo bwana siamini.
Siyapendi.
Uyapendi, na mimi najua uyapendi na uamini.
Ndio.
Huyu mtu aliyeleta haya matatizo yuko Mbagala, na leo utamkumbuka kwa jina la nani? Sasa ukamwambia mimi siamini, huyo mtu haujaongea naye tena mpaka hivi leo. Na kuna wanawake wawili ambao wewe hausemi nao, hausalimiani nao, umewajua eh?
Ndio. Sikumbuki.
Sasa unaitikiaje kitu?
Sikumbuki nabii kwa sababu mimi nawaza mambo mengi sana.
Mimi nasema hivi, kuna wanawake wawili ambao wewe hausemi nao.
Ndio.
Hii kazi nimefanya mwaka wa 4, sijawahi kukosea. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayeona sirini, ndiye anayeongea na wewe.
Ndio.
Hawa wanawake wawili hauongei nao na unawajua.
Ndio.
Na mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe uweze kufunguliwa, la sivyo utazunguka makanisa yote.
Ndio.
Sababu inayokufanya usifunguliwe ni moja. Kwanza ni huyu mwanamke wa Mbagala. Pili, unatakiwa uwasamee hawa watu.
Ndio.
Wasamee. Anza kuwasalimia.
Ndio.
Tena waambie na wapenda. Utakapowaambia na kupenda, hichi kitu kitarudi kwao.
Ndio.
Kwa nini? Kiko kitu kwenye mwili wako kinazunguka, kinazunguka, kinazunguka. Kinakuletea matatizo na mateso mengi.
Ndio.
Hivi ninavyoongea na wewe, hii kupata 100,000 kwako ni issue.
Ndio.
Na unadaiwa.
Ndio.
Na wale wanaokudai wameanza kukusumbua.
Ndio.
Na huyu mwenyewe mtoto kakimbia.
Ndio.
Au uko naye?
Hapana.
Au anakutunza? Na ukimpigia simu anakutukana.
Hapana. Napokea.
Inua mikono yako juu. Lakini huyu mtu wa Mbagala, huyu wa Mbagala, huyu wa Mbagala. Na hawa wanawake, uko tayari kuwasamehe?
Ndio, niko tayari.
Ukiwasamehe hichi kitu kinarudi kwao. Baba, katika jina la Yesu, ninamfungua mwanamke huyu. Pepo uliye ndani yako, haya, jibu na ondoka. Mwachie huyu. Toka. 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 Achia mtoto wako. Mwachie. Fanya na kurudisha kule ulikotoka. Ondoka. Mwachie. Mwachie. Nimesema mwachie. Atazaa salama. Toka kwa jina la Yesu. Nyosha mkono kwa huyu dada, muombee leo. Toka! Achia mtoto wako. Atapata fedha katika jina la Yesu. Wewe una neema ya Mungu.
Amina.
Una neema.
Amina.
Usiwaze kitu chochote.
Amina.
Mwangalie Yesu.
Amina.
Muombe.
Amina.
Amka usiku saa 10 kama ulivyokuwa unaomba zamani, omba.
Amina.
Ulikuwa unaomba sana wewe.
Ndio.
Ghafla ilikata kwa sababu ya matatizo.
Ndio. Ndio.
Unaumwa.
Na nilikuwa nasumbuliwa na mguu lakini sasa hivi naendelea vizuri.
Inua mikono yako juu. Baba, ninaomba ujazo wa Roho Mtakatifu kwa upya ndani ya mama huyu katika jina la Yesu. Na wewe pepo unayezuia huyu mama asifanikiwe, toka! Fanya! Ondoka kwa mbele. Toka, mwachie. Njoo mwingine.
Chake simama. Simama hapo hapo, sijakuita. Simama hapo hapo. Mungu huyu anafika hata hapo kwenye kitu ulipokaa. Ana muujiza wako. Sema tu amina. Sema amina. Sema amina. Inua mikono yako juu. Wewe ni pacha wake huyu. Unauma, unapata maumivu ya kifua na tumbo. Eh? Sema kwa nguvu. Shika kichwa chako. Shika na mikono miwili. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye hicho kichwa. Pepo unayemletea matatizo, toka! Mwachie! Mwachie! Jivune uondoke. Fanya haraka katika jina la Yesu. Shika na kichwa chako. Haya, mwachie! Toka! Toka! Fanya haraka. Mlete na yule mwenzake, hawa walikaa mfuko mmoja, lakini huyu amekamatwa zaidi. Wazazi wenu wako wapi?
Galabu.
Eh?
Galabu.
Hapo ndo hapo.
Babati.
Njoo na wewe, simameni hapa. Mpigie Yesu makofi. Mungu ananiambia huyu ana mwenzake walikaa kwenye mfuko mmoja. Piga Yesu makofi, njoo. Shika moyo wako mama. Ulifiwa na nani?
Na mtoto wawili.
Piga Yesu makofi, anaweza. Yaani leo sijui mlikula chakula gani? Sijaelewa. Bora babangu aje awaambie injili, labda mtaamka usingizini. Ulifiwa na nani?
Nilifiwa na watoto wawili.
Mpaka leo na uchungu kiasi cha kufa, na unajua ni Mungu alikupiga. Sio Mungu alikupiga, wala sio uchawi, ni mapenzi ya Mungu.
Amina.
Mimi nakuombea moyo wako uweze kulala usingizi.
Amina.
Kila ukikaa unaona picha ya wale watu tu wanakujia.
Amina.
Waliacha watoto?
Hapana,
Walikuwa wadogo?
alikuwa form 5.
Walikuwa wako shule? Imekuuma sana.
Ndio.
Ni mapenzi ya Mungu, muangalie Yesu.
Amina.
Sogea hapa. Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwana maombi huyu. Ponya moyo wake siku hii ya leo Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Ulikuwa unafanya nini kanisani?
Nilikuwa namtumikia Mungu.
Yaani umeniambia mimi? Unanijua? Uliwahi kuniona? Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Wewe ni mponyaji.
Amina.
Eh? Uliwahi kuombea wagonjwa?
Hapana, nilikuwa tu naota ndoto, lakini kuna nabii mmoja pia aliniambia hivyo, akasema juzi tu mwezi wa kwanza, akaniambia kwamba natakiwa tu nitengeneze mambo yangu, lakini sasa nashindwa.
Tengeneza halafu
Aliniambia tu hivyo, akasema Mungu anamwambia kwamba nakuwa na shingo ngumu. Sasa mimi nashindwa kwa sababu nimekuwa na mawazo mengi, uchungu umenijaa ndani ya moyo wangu, kwa hiyo nashindwa.
una mme?
Hapana.
Hauna mme?
Ndio.
Ulimwomba Mungu akupe mme mwema kwa kipindi kirefu.
Ndio. Sio kwa kipindi kirefu sana.
Ulikuwa na mme?
Hapana, sijawahi kuolewa.
Hujawahi kuwa na mme? Una watoto?
Nilijifungua hata mtoto ikawa bahati mbaya, basi ni muda kidogo.
Huyo mtu alikuwa na mke wake?
Kwa kipindi hicho hakuwa na
Huyo mtu uliozaa naye mwanzoni alikuwa na mwanamke mwingine,
sielewi kwa sababu yeye ni mtu wa Moshi na mimi nilikuwa nakaa Tegeta. Sasa sijui kama alikuwa anafanya biashara Tegeta, sielewi kama huko kwao alikuwa na mke labda.
mtoto akafa.
Ndio, mtoto
Wewe ni mtumishi wa Mungu, una huduma za kimungu.
ndio.
Wewe maisha yako ni kanisani kama huyo aliye nyuma yako. Umenielewa?
Roho Mtakatifu ndani yako. Nena. Rika sakari ya bosheke remusi. Nena. Lori ya pashika ya basari. Mondele bosiki ya pozia. Lipo shekere makaya. Nena. Nena. Roho Mtakatifu mhurumie mwanamke huyu. Mjaze tena nguvu na uwezo wako Bwana katika maisha yake. Yuko tayari kukutumikia. Keri ya basia makante. Nena. Nena. Ni mtumishi huyu. Ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Ana neema. Na wewe pokea. Rapa sheke repasi. Likaramayanta. Kama nikimbia hapa. Pasikarapaya ndaremoshi. Simama nyuma yake, simama hapa. Simama nyuma yake. Hata wewe Mungu anakupa neema nyingine. Hata kama watu hawakudharau, hata kama watu hawamuoni Mungu wako, mwaka huu anaenda kujidhihirisha, mwaka huu anaenda kukutumia wewe uliyedharaulika, na wewe utafungua waliofungwa. Usiangalie mapungufu uliyo nayo, usiangalie maisha yako, mwachie Yesu. Pokea neema. Basi kaliposhinda na makaya. Pokea neema ya Mungu. Pokea neema ya Mungu. Kaolewe. Sasa ukikubali, ukimkubali Mungu, Mungu ameshaandaa mwanaume wa maisha yako.
Amina.
Na ufute yale maneno uliyosema, sitaki kuolewa, sitaki kuzaa Mungu. Futa kuanzia leo.
Amina.
Hauna pepo, hauna mzimu wala jini, wala usitafute uponyaji kwa sababu wewe mwenyewe ni mponyaji.
Amina.
Amen.
Amina.
Wewe mwenyewe ni?
Mponyaji.
Wewe mwenyewe ni?
Mponyaji.
Sasa ngoja nikuonyeshe kama wewe mwenyewe ni mponyaji. Wewe msichana simama. Simama, simama, simama wewe mdogo. Njoo hapa. Wewe mwekee, simama nyuma yake basi haraka haraka. Huyu amekuja na nani kwanza? Umekuja na dada yako. Wewe uko hapa lakini uko chini ya bahari. Iko nguvu pepo bahari. Uliwahi kwenda kuogelea beach?
Eh.
Unapenda kwenda beach?
A.
Uliwahi kwenda zamani?
Ndiyo.
Beach. Hapo umekuja na nani?
Darema.
Alima yuko wapi?
Darema.
Neema yuko wapi? Wewe Neema, huyu ni mdogo wako. Alikuwa anaenda kuogelea beach. Inua mikono yako juu niondoe pepo bahari. Toka pepo bahari. Toka. Mwachie. Msimamishe. Msimamishe. Simama, simama. We, mwekee mkono. Simama, mwekee mkono. Mwekee mkono kichwani. Sema toka kwa jina la Yesu. Sema toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Si umeona? Ni mponyaji. Nenda. Katengeneze kama nabii alivyokuambia. Ili nitaka kumpiga. Mpige Yesu makofi. Unafanya kazi wapi?
Tambarare.
Za ndani.
Tano.
Unafanya kazi gani?
Nashona.
Inua mikono yako juu. Wazazi wako wako wapi?
Wakusongea.
Baba, katika jina la Yesu namfungua msichana huyu. Roho za kifamilia toka! Mwachie. Fanya! Nguvu za kifamilia. Njoo. Yule dada ni mponyaji. Wewe dada wewe. Tengeneza na Mungu, kuna uponyaji wa kutisha. Utaponya watu, watakuletea sukari mchana.
Unafanya nini?
Fanya kazi.
Ya nani?
Ndio.
Lakini kuna vitu unakuwa unaviona unapoenda kulala. Una mandoto ya ndio niliongea kwenye redio, majoka, mamende, mafisi, mavitu ya ajabu yanakutokea na kukimbiza, unashindwa kulala vizuri, sio eh? Huyu Yesu anakupenda. Pokea wewe fedha uliyosema amen. Anakupenda na anaenda kukusaidia. Hayo mandoto mwisho ni leo.
Amen.
Inua mikono yako juu. Baba, nasema asante kwa ajili ya msichana huyu. Toka roho za Kimasai. Toka, mwachie huyu. Wewe toka. Toka. Upesi. Jisalimishe kwa Bwana. Kwa Bwana wa majeshi. Haraka. Atawale. Unaitwa nani?
Naitwa
Kuna mtu amekuumiza sana moyo wako. Amekudhulumu kiasi cha kukata roho. Una watoto? Unaishi na nani?
naishi na mume wangu.
Umeokoka?
Hapana,
Wewe unatakiwa uokoke tu. Usipookoka haya mateso yataendelea, maana maisha yako yamekuwa ni maisha ya vita. Unataka Mungu Baba siku hii ya leo akufanyie nini?
aniponye magonjwa yangu.
Najua unaumwa sana, sio kidogo. Na kuna taarifa umepewa na madaktari, hiyo taarifa imekuchanganya. Na unashangaa haya mambo yametokea wapi na mimi wala sikuwa nilikuwa nimetulia. Usiogope! Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Neno tu limemfungua. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hilo neno alinihubiri baba yangu siku moja, nikatoka mbele nikaokoka. Tangu nilipompokea Yesu mpaka leo maisha yangu yamekuwa hivi na mambo ninayofanya. Haleluya! Unatakiwa usikilize neno la Mungu, ulisome, ulitafakari, uliweke kwenye maisha yako, litatenda miujiza. Unaitwa nani? Anacheka. Mara kwanza ameanza acheke. Na maisha yako, huu ni mwaka wa nini? Nisema huu ni mwaka wa nini? Wa kicheko. Unaona yeye amekuja anaanza kucheka. Unaitwa nani? Wazazi wako wako wapi? Maria. Maria. Unaitwa Maria? Maria. Wako Singida. Hapo ungekuja kufanya nini? Kazi ya ndani. Unataka kurudi kule Singida? Nani amekuja naye? Ni wewe? Ni nani wako? Wewe una neema. Mwaka huu 2017 Mungu ataenda kukusaidia kwa namna ambayo hautaamini.
Amen.
Ameandaa wazungu wawili watakaotoka mbali, utakutana nao Kenya, watakuvusha katika maisha yako.
Amen.
Kazi yako duniani aliyokuletea Baba wa mbinguni ni kufadhili kazi ya Mungu. Wewe ni mfadhili.
Amen.
Unahubiri, unafanya nini kanisani kwako?
Ni muumini wa kawaida.
Watu wanapenda wakuchague kwenye maeneo fulani fulani. Kila unapokaa mahali watu wanapenda wakuchague kuongoza, lakini hautaki.
Ndio. Ndio.
Sasa unampenda Mungu, unamfuatilia sana na kupenda watumishi wake, hasa huduma ya kinabii.
Ndio. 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 Amen.
Unapenda manabii na naona unawasha televisheni yako, unaangalia manabii wanavyofanya kazi ulimwenguni.
Amen.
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 Huyu ni nani? Ni dada yako wa kazi,
Wa dada yangu.
wa dada yako, lakini wewe ukaamua wewe umlete.
Ndio. Ndio.
Anakuwa na mapepo mapepo aeleweki.
Ndio.
Huyu Yesu anamfungua na msimrudishe Singida. Naona yeye mwenyewe anataka kurudi.
Amen.
Ni nguvu za giza za kule zinamvuta ili maisha yake yakaribika.
Amen.
Atafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wewe unaenda kubarikiwa wewe.
Amen.
Pokea kibali na wewe. Njoo nikupe mkono. Maanake wewe. Baba, ninasema asante kwa ajili ya mtu huyu. Namweka mikononi mwako Mungu. Anapoenda kubarikiwa kwa ajili ya kazi yako, msaidie Bwana. Shetani na malaika wabaya wasichukue uchumi wake na kuuharibu kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amina. Inua mikono yako juu. Wewe unataka kurudi Singida? Unatamani urudi Singida?
Natamani, lakini kuna roho inasita.
Eh?
Natamani, lakini kuna roho inasita.
Hii roho inayosita tuiondoe kwa jina la nani? Yaani nataka sitaki. Unabaki hapa. Baraka yako iko hapa. Baba, ninasema asante kwa ajili ya msichana huyu. Pepo unamsumbua, wewe umefunga miguu yako. Toka! Toka. Umefunga miguu wewe. Toka! Haya. Kweli! Kweli! Mwachie! Mwachie! Moto kwenye hiyo miguu hauwezi kusimama. Moto kwenye hiyo miguu hauwezi kusimama. Mwachie, haendi Singida. Atabaki hapa. Fanya haraka. Toka, toka, toka. Njoo hapa. Umeshika miguu yake. Mwachie! Wameshika miguu yake. Haya, mwachie. Unaweza, unaweza, unaweza. Mwachie, mwachie. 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 Amen. Amen. We, simama juu. Simama. Simama. Mwachie. Simama. Simama. Simama upesi. Wewe si unajifanya mjanja. Simama. Leo unaondoka. Unarudi ulikotoka, unaachia maisha ya udada. Katika jina la Yesu. Na kuparalyze. Na utarudi tena katika jina la Yesu. Ongea na uondoke, nyoka wa bahari nyeusi. Mwachie mwanamke huyu. Ongea na uondoke kwa jina la Yesu. Fanya haraka jisalimishe kwa Bwana wa mabwana madhabahuni. Nataka kupanda madhabahuni. Nyie vipi? Aya, leo ni mwisho. Namtoa kwenye hilo kaburi kwa jina la Yesu. Atazaa watoto wa kike na wa kiume. Mwachie katika jina la Yesu. Moto kwenye hicho kichwa. Moto. Fire. Rapo shika la makanta. Fire! Ingia kaburini huko ulikotoka. Ingia kabisa. Ingia. Pisha njia hiyo nyoka iondoke, inarudi ulikotoka. Nabii Olivia yeye anakufungua namna ulivyofungwa. Kama walikuingiza kaburini na kurudisha kule ulikotoka. Kweli, mwachie, mwachie. Fire! Katika jina la Yesu. Mwachie. Ataishi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mwachie. Toka! Fire katika jina la Yesu. Fire in the mighty name of Jesus. Out! Mwachie na kurudisha Uarabuni na kila kifungo ulichomfunga na kikata kata kila kitu kwa jina la Yesu. Huyu dada alifungwa sana, lakini Mungu ni mwaminifu, anampenda, Amevaa t-shirt ya pink. Mweupe. Huyo huyo simama hapa. Huyo wa nyuma kabisa. Nenda kampe maiki. Dada huyu alifungwa kabisa chini ya kilindi cha bahari, lakini Yesu ni mzuri, amemfungua leo. Toka kabisa, usirudi tena. Wewe nyoka wa kuzimu, kwa jina la Yesu, mwachie katika jina la Yesu. Unaitwa nani? Ulienda Arusha wewe?
Ndio.
Ulienda Arusha?
Ndio.
Naona nguvu za giza zimekuingia. Ulitoka ulienda kwenye mgahawa fulani, mkawa mmekaa na rafiki yako mnakunywa soda, kasikia upepo kama kitu kimekuingia kichwani. Mpaka sasa hivi hauna amani, hauna furaha, na mambo ambayo huyu rafiki yako alikuahidi hajakutimizia vile vile. Asha, mchukue mpeleke kule. Nikamwombee, wewe kamwombee.
Ndio.
Sema haraka haraka basi.
Ndio.
Sasa Mungu anakupenda na anaenda kukusaidia. Shika kichwa chako, muondoe huyu nyoka ambaye amekuingia, amekuharibia mambo yako. Baba, ninasema asante kwa ajili ya msichana huyu aliyetoka Arusha. Pepo uliye ndani yake, toka, mwachie. Fanya haraka. Toka. Adelina, shika tumbo lake. Adeli, wewe mwingine usishike. Toka, fanya haraka kwa jina la Yesu. Jibu na ondoka. Jibu na ondoka. Toka, mwachie. Jibu na ondoka katika jina la Yesu. Fire! Moto kwenye hilo tumbo. Jibu na ondoka. Toka! Mpigie Bwana.